Wakiwasilisha taarifa hiyo, watendaji wa Blue Alliance wamesema kwa kiasi kikubwa wamefanikiwa kufikia malengo ya taasisi katika kutoa mwamko kwa jamii ya uhifadhi wa rasilimali za bahari na mazingira yake.
Lakini pia tumewezesha kamati za uvuvi katika programu tofauti. Ukiangalia katika ripoti pale utakuta kwamba takribani kilomita 22,706 tumezitembea kwa doria, na ukilinganisha kwamba tuko na zoni mbili, tuko na zoni namba 5, lakini pia tuko na zoni namba 6. Kwa hiyo kilomita 22,000 kwa zoni mbili ina maana ni nyingi sana. Kwa hiyo tumefanikiwa vikubwa, lakini idadi ya mitego haramu ambayo tumefanikiwa kuikamata kwa miezi 6 iliyopita ilikuwa ni 260.
Walipewa elimu au washafundishwa kwa mfano kuogelea, wamepewa vifaa tofauti tofauti, wametoka katika ukulima mwani, walikuwa wanalima katika shallow water, sasa hivi wamejenga katika deep water. Kwa hiyo kuna pia wanawake hawa hapa 14 ambao wote hawa ni walimaji wa mwani.
Akichangia katika majadiliano hayo, Mkurugenzi Idara ya Uvuvi Zanzibar Mohamed Sudi amezishauri taasisi za hifadhi za bahari kuandaa kanuni zitakazosaidia shughuli za matumizi ya rasilimali bila kuathiri uchumi wa nchi na wananchi.
Wananchi wengine wanapata rasilimali zao mle. Kwa mfano, tuna wavuvi wengi Zanzibar karibu 50,000, lakini katika hao kuna wavuvi karibu 15,000 ni wavuvi wa miguu. Maji yanapokupwa, maji yanapotoka, wao wanaingia, wanaokota wanachookota, iwe pweza, iwe chaza na mambo mengine. Sasa unapoanzisha shamba pale, ina maana watu wale wanakuwa umewanyima haki ile ya kupata maisha yao kwa kadri ambavyo wamezoea. Sasa swala la kwamba tunawatizama vipi ni swala muhimu. Kuna kitu kinaitwa safeguard policy au social protection, kuona kwamba mradi ule ambao unafanya haumuathiri ule mtu katika hali yake ya kawaida.
Akifunga kikao hicho cha siku moja, afisa mdhamini Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Dr. Salim Mohamed Hamza ameishukuru Blue Alliance kwa kujitoa katika kuongeza nguvu kuendeleza wananchi kupitia rasilimali za bahari.
Swala la uhifadhi ni swala mtambuka, na ndio maana sisi sote humu tumo leo kutoka section zetu, kutoka taasisi zetu tofauti. Inahitaji ushirikiano, inahitaji kukamatana mikono kuhakikisha kwamba swala la uhifadhi sote tunalipa kipaumbele, lakini pia tukiangalia maslahi mapana ya taifa na wanajamii kwa ujumla. Bila kuhifadhi, maana yake bado tutaendelea kupata shida ya viumbe maji ambavyo viko huko baharini, na hasa ukiangalia sasa kwamba kila siku population inaongezeka baharini.
Kutoka kisiwani Pemba ni mimi Asha Salim.